Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Tumepata hizo taarifa wakati wa mashindano yakiendelea, na mimi nilipokea simu kutoka kwa viongozi wa AFC Leopards, lakini nikamwambia kiutaratibu natakiwa mtuletee barua rasmi kama mna nia ya kumtaka mchezaji, ili utakapoleta sisi tuwe na base ya kuweza kuzungumza na mchezaji mwenyewe na pia kufuata taratibu za uhamisho. Sasa mpaka unavyozungumza sijapata hiyo barua. Tumepata tu barua yake kutaka kuondoka. Sasa sio taratibu. Kwa hiyo taratibu ni kwamba wao wanaleta barua, inapokuja tunakaa, tunadiscuss nao, tunakubaliana, anakwenda, tunapa ITC, anaondoka. Kwa hiyo sisi hatumzui mtu, kama ulivyojua sera yetu hatumzui mtu. Msuva alikuwa mchezaji mzuri sana kwetu hapa. Lakini kutokana na takiwa na maendeleo yake kusaidia nchi, amekwenda Morocco, leo yuko Morocco. Sisi tuna struggle hapa, lakini Msuva anacheza vizuri kule. Lakini sasa sio heshima Yanga, sisi tuna lose. Lakini hatumng'ang'anii mchezaji. Mchezaji anapata fursa, ruksa kwenda. Kwa sababu atakapotoka mmoja atafungua mlango kwa mwingine. Kwa hiyo nafikiri hatujapata barua rasmi. Hayo mengine yote yanazungumzwa kwenye ya mtaani. Barua ameleta mchezaji, ameleta. Kama mnavyojua tuko kwenye mchakato wa kujaza kifusi katika klabu yetu. Tunataka tufufue uwanja. Lengo letu kubwa haswa ni kwamba Mungu akipenda tunataka msimu ujao tutakapo tunaanza mazoezi basi tuanze katika uwanja wetu. Kwa hiyo jitihada kubwa zinafanyika. Na niwashukuru, nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tuko nao bega kwa bega katika kusaidiana nao kujaza kifusi. Kwa wale ambao pengine hawaoni kwa karibu, hali imesonga mbele kidogo na inafurahisha, na kama jitihada zitakwenda hivi basi muda sio mrefu tutaweza kukava na nafasi yote. Isipokuwa nimekuwa na concern kidogo na niseme labda ni manispaa au idara ya mazingira, ni kwamba katika kipindi cha nyuma kuna mtaro ambao ulikuwa wameuweka, wameutengeneza hapo, nadhani ilikuwa mkandarasi alipewa akauishia njiani. Yale maji ambayo yanavuja pale yanaondoka pale, na maana yale maji hayaendi katika mtiririko unaotakiwa. Matokeo yake yale maji yana maji taka yanatoka huko Kariakoo, yanakuja yanazunguka, kuna uwazi, yanajaa kwenye uwanja na kusababisha hata ukuta ambao ulikuwa unazuia maji yasiingie umeanguka. Kwa hiyo inasababisha maji taka yanajaa ndani kama kuna bwawa la maji taka hapa ndani. Na ndio maana utakuta kila siku maji yanakuwepo ndani. Kwa hiyo niseme kwamba inatuhuzunisha na inaturudisha nyuma na inatupa wakati mgumu sisi kuweza kuendeleza sehemu kama hii. Kwa hiyo nitaomba pia hata kama ikiwezekana tukitoka hapa twende kwenye site tuangalie ili muweze kuwajulisha Watanzania namna gani ambavyo wenzetu wanavyoshirikiana nao. Tumejaribu kuwapelekea halmashauri na idara ya mazingira au ofisi za mazingira, lakini hatupati ushirikiano kutoka kwao. Sasa tunataka tutumie vyombo hivi ili viweze kufikisha ujumbe huu kunakohusika, ili waone kama sisi inatuathiri sana, kwa maana ya kwamba tunashindwa hata kupanga mipango mingine endelevu, kwa sababu kunakuwa na uchafu ambao unajitokeza unasababisha magonjwa na maeneo ya jirani kuwa na maji mengi ambayo ni maji taka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba fursa hii ili wahusika waje warekebishe. Sasa kama itashindikana, tutawapa grace period ya pengine labda miezi miwili. Kama itashindikana, basi tutakwenda kwenye taratibu za kisheria, kwa maana kwamba tutakwenda kwenye mazingira, tutaripoti, alafu then mazingira tutachukua hatua za kushtaki kama kuna watu wanaharibu mazingira. Na nakumbuka hata waziri katika ofisi ya waziri mkuu anashughulikia na mazingira alishatoa taarifa kuhusiana na mitaro hapa. Sasa watu bila kuhamasishwa, nadhani watakuwa wanaiacha hivi vitu na kauli ya waziri itakuwa imepita. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kusisitiza kwamba wahusika wachukue hilo jukumu ili tusaidiane katika kuweka mazingira mazuri ili kuweza kuwakutanisha Watanzania.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita.
Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.